Lina akawa na uoga na hofu kubwa sana. Wakaingia chumbani kwa meneja. Dogi akamwambia Lina, kaa kwenye kiti. Lina akakaa. Yule Mgiriki akamwambia Dogi, usipoteze muda, muulize majina yake yote matatu, hatuna muda. Dogi akamwambia sawa. Dogi akamgeukia Lina akamwambia, usiogope, usiwe na hofu, nitahakikisha hakuna kitakachokudhuru hata iweje. Nikuombe tu usijitokeze wala usieleze pesa zilipo, hata iweje, hawawezi kukufanya lolote. Hapa anataka utaje majina yako. Sasa wewe taja majina matatu ya mama yako mzazi kwa sauti. Lina akataja majina matatu ya mama yake kwa sauti. Lina alipomaliza, Dogi akamgeukia yule Mgiriki akamwambia, sio huyu, huyu umesikia majina yake. Yule Mgiriki akamsogelea Lina karibu, akamsogelea machoni kabisa, akamwangalia kwa karibu, akamwangalia kwa sekunde kadhaa, kisha akaongea Kigiriki akasema, Lina, nasikia harufu yako. Kama kweli utakuwa ni wewe, nitakuua kwa mikono yangu mwenyewe. Kisha akamwambia Dogi, mrudishe huyu halafu ulete mwingine. Dogi akainuka, akafungua mlango, akatoka na Lina kuelekea walipowekwa watu wote. Lina huku akiwa na hofu akamwambia Dogi, nashukuru, nashukuru. Kabla hajamaliza, Dogi akamwambia, nyamaza, usishukuru kwa chochote mpaka ufanikiwe, bado hatujamaliza, twende huku. Lina akarudi kusimama alipokuwa amesimama. Dogi akamchukua mwanamke mwingine akaelekea naye chumba cha meneja. Walipoingia, yule mwanamke akaulizwa jina kama ilivyokuwa kwa Lina, akajibu majina yake yote matatu. Basi wanawake wote wale wawili waliokuwa wamebaki wakafanyiwa kama alivyofanyiwa Lina. Wote wakataja majina yao matatu na hakuna aliyetaja jina la Lina. Basi wakarudishwa walipokuwa wamesimama. Yule Mgiriki aliyekuwa anawahoji majina kule chumbani kwa meneja akasema, sikieni, kila mmoja akachukue handbag yake aje kusimama nayo hapa mbele. Dogi akatafsiri kilichosemwa na yule Mgiriki. Wale wanawake wote wakafanya kama walivyoelekezwa, kila mmoja akaja kusimama akiwa ameshika handbag yake. Mgiriki akasema, majina yote mlionitajia kule nimeyakariri. Sasa nataka kila mtu atoe kitambulisho chake au kitu chochote kitakachotupa ushahidi wa jina ulilolitaja kule chumbani kwa meneja. Dogi kabla hajatafsiri akashusha pumzi kwa hofu, kisha akajiambia, Lina, umepatikana. Dogi akatafsiri kilichosemwa na Mgiriki kama kilivyo, huku akimwangalia Lina usoni. Lina akiwa na hofu akafungua handbag yake na kuanza kutafuta kitambulisho kama walivyokuwa wakifanya wale wanawake wengine watatu. Baada ya sekunde kadhaa, wale wanawake wote watatu wakatoa vitambulisho vyenye picha na majina yao ambayo ndio waliokuwa wameyataja. Lina akawa bado anahangaika kusachi kwenye pochi yake. Mgiriki kwa ukali akamsogelea Lina akasema, usitupotezee muda, kama huna kitambulisho cha kuthibitisha basi wewe ndiyo Lina. Wenzio wote wametoa vitambulisho vyenye picha na majina yao. Dogi akamtafsiria Lina kilichosemwa na Mgiriki, kisha akamwambia, kama hauna kitambulisho usiseme hauna, endelea kutafuta. Ghafla ikasikika moja ya simu zilizopo kwenye boksi inaita. Mgiriki aliyeshika boksi lenye simu akauliza, simu ya nani hiyo inaita? Mwenyewe ni nani hiyo simu inayoita? Dogi akatafsiri akauliza, ni nani mwenye hiyo simu inayoita? Watu wote wakawa wapo kimya, hakuna aliyejitokeza. Dogi akarudia kuuliza, watu wote wakaendelea kubaki kimya. Ghafla ikasikika sauti kwenye kipaza sauti ikitokea nje ya jengo la benki ikisema, tunaomba asidhuriwe mtu, tunaomba usalama wa raia upewe kipaumbele, tunaweza kutatua kilichopo kwa njia ya mazungumzo. Mgiriki akamuuliza Dogi, wanasemaje? Dogi akawatafsiria kilichosemwa kwenye kipaza sauti. Yule Mgiriki akasema, polisi hao wanataka kutupotezea muda, hatuna muda, mwambie huyu mwanamke atoe kitambulisho chenye jina alilonitajia kule chumbani kwa meneja, na hesabu mpaka tatu. Asipotoa kitambulisho Basi yeye ndiyo Lina, atueleze pesa zilipo tuzichukue, halafu tumuue.